Naitwa Reverend John Gatata, mchungaji kanisa la Gospel Outreach Salgaa, na ninachukua fursa hii kuwakaribisheni katika kipindi chetu kinachoitwa Neema ya Kutumaini, na kujia katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano kuanzia saa 3:30 hadi saa 4 kamili ya usiku, na marudio yake kipindi hiki utakipata siku ya Jumatatu kuanzia saa 8 hadi saa 8:30 mchana. Umekaribishwa, jiunge nasi. Na nataka kuleta ujumbe kwenyu ambao kichwa chake kinaitwa Dhabihu Iliyo Hai. Bwana asifiwe sana. Paulo akiandikia kanisa la Warumi alianza kuambia na waandiki na wasi, itoeni mili yenu ikuwe dhabihu iliyo bora, na sio bora tu, itakayo mpendeza Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu anahitaji wakati tunatoa dhabihu inakuwa ni dhabihu ambayo inampendeza yeye. Bwana asifiwe sana. Tukaona habari ya kanisa la Wafilipi, jinsi watu walivyotoa wakatoa kwa ajili ya Mungu. Mpaka habari ile Paulo akiongea juu yake akasema, sio kwa sababu nilikuwa nahitaji vitu vile mlitoa, lakini ilikuwa ni kwa sababu ya hesabu yenu. Bwana asifiwe sana. Ili matendo yenu yaingie katika hesabu yenu, in your account. Alafu anasema, na vitu hivyo nilivipokea kwa mkono wa Epafrodito, vilikuwa na harufu ya manukato, zilikuwa ni sadaka yenye kibali inayompendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, Mungu anatusihi ya kwamba wakati Paulo anasema tutoe mili yetu, ni kwamba anaanza na sisi. Kila dhabihu ili ikubalike lazima ianze na mwenye kuitoa. Lazima yeye mwenyewe amefanyika kuwa sadaka, na iwe ni sadaka iliyo hai. Bwana asifiwe sana. Mungu hataki sadaka iliyokufa. Sadaka hizo zote Waisraeli walitoa za mifugo, mbuzi, hizo vitu vyote vilikuwa vinapelekwa vikiwa hai, vinawekelewa juu ya madhabahu, vinauawa juu ya madhabahu. Bwana asifiwe. Na baada ya hiyo sadaka inakubalika na Mungu. Bwana asifiwe sana. Nataka kukuambia hivi ya kwamba sadaka zote ambazo zilitolewa, kwa sababu gani inaitwa sacrifice, a living sacrifice? Ni kwa nini inasema utoe sacrifice? Ni kwamba ni kitu iligharimu mtu, ulienda hatua zaidi ya vile ungeweza. Bwana asifiwe sana. Na ndio naona hakuna mtu hakutoa sadaka. Waliokuwa na uwezo walikuwa wanatoa ndume kubwa kubwa, na wale wa chini walikuwa wanakuja pengine na ngano, hizo vitu, the grain offerings. Lakini at the end of the day, kila mtu alitoa kitu ambayo ilimgharimu. Na mfano huu tunamuona na Mungu mwenyewe. Maandiko inatueleza ya kwamba na kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee. Alitoa kilichokuwa kizuri kwake. Ha? Kilichokuwa kizuri kwake akatoa ili apate kuokoa kizazi cha mwanadamu ambayo kilikuwa kimemtorokea Mungu. Bwana asifiwe sana. So unaona Mungu mwenyewe aligharamika.
Alienda an extra mile kutoa mpaka mwanawe that sisi tuwe hai. Bwana, sadaka yoyote ambayo utatoa kwa nyumba ya Mungu na ikubalike, lazima iwe ni sadaka ambayo imekugharimu kitu. Daudi akasema, siwezi kutoa kitu kwa Mungu ambayo haijanigharimu. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Lazima ikugharimu. Lazima usikie kwamba imekugharimu. Iligharimu Mungu. Wokovu tulio nao si wa bure. Uligharimu mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ambaye alipigwa, akateswa, akapitia njia chungu sana kwa sababu ya dhambi hakufanya. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwa mwanadamu na Yesu alikuwa ni Mungu, na Yesu hakufanya dhambi hata moja. Bwana asifiwe sana. So huwezi kusema unafanya dhambi kwa sababu wewe ni mwanadamu, sababu wewe ni mdhaifu. No. Yesu alibeba mwili wa mwanadamu. Aliona njaa kama wewe, lakini hakutenda dhambi. Bwana asifiwe. Na hivyo hivyo Mungu akamtoa, kwa sababu sadaka ili ikubalike lazima iwe haina mawaa. Hakuna sadaka ilikubalika. Kila ng'ombe alipelekwa lazima awe ni yule alisimama sawa sawa. Haungepeleka mwingine ambaye hako na pembe moja. Bwana asifiwe. Haungepeleka yule ambaye mapua moja imeangalia opposite. Ulipeleka sadaka ya sawa sawa ndio ilikubalike. Na hivyo hivyo Yesu alikuwa ni sadaka iliyo hai tosha, kwa sababu hakuwa na mawaa, alikuwa sawa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na vivyo hivyo, kwa sababu yeye Mungu alikubali kwenda gharama, akamtoa mwanawe wa pekee kwa ajili yetu, vivyo hivyo nasi ambao tumeokolewa kwa hiyo dhabihu, lazima basi na sisi tukubali kwenda gharama, tufanyike dhabihu iliyo hai itakayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanapotuambia tutoe miili yetu ikuwe dhabihu iliyo hai, wakati maandiko yanatuhimiza tutoe dhabihu iliyo hai, ni vitu gani hivyo ambao tunafaa kumtolea Bwana? Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza kabisa ni kama vile neno limesema, ni miili yetu. Miili yetu. Bwana asifiwe sana. Mwili wa Kristo ndio ulikuwa dhabihu iliyotolewa, ukachinjwa, kugongwa msalabani. Na hivyo hivyo na sisi lazima tuelewe ya kwamba mwili wetu ndio dhabihu tunafaa kumtolea Mungu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatukumbusha mara nyingi ya kwamba mwili wetu ni hekalu la Bwana. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema mwili wetu, huu mwili ni hekalu la Bwana. Na kama ni hekalu la Bwana, linastahili kuwa takatifu, linastahili kuwa halina mawaa, linastahili kuwa safi. Bwana asifiwe sana. Linastahili, mwili huu unastahili kuwa hekalu ambayo itampendeza Mungu. Tumejaza miili yetu ambayo ni hekalu ya Mungu, tumeijaza na mambo, tumeichafua na mambo. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Unajua, ni asili, sijui kama ni asili yetu wa Afrika, na kwamba kuna hali fulani tunakaa tumetosheka. Hata kwako nyumbani kuna vile umekaa, kuna vile umezoea, umetosheka. Bwana asifiwe sana. Lakini saa ile umesikia mgeni anakuja kwako, saa ile umesikia, oh, pastor alisema atakuja Jumapili, Jumatatu anakuja kutembea. Bwana asifiwe sana. Hiyo nyumba kazi inafanyiwa. Nje inafagiliwa, kila kitu inawekwa mahali yake. Bwana asifiwe. Ni asili yetu. Tunajikakamua. What does that tell you? What does that? Hiyo inakuambia nini? Ya kwamba hiyo vitu ambao unakaa nazo, ukweli wa mambo unajuaga hiyo vitu si mzuri. Lakini umetosheka na hiyo hali. Unajua hiyo vitu enyewe, hii vitu si mzuri. That's why hautaki mchungaji au mgeni akija akutana na hizo vitu. So akiwa atakuja utahakikisha unaondoa. Kuna sufuria ingine inakaa hapo karibu na mlango, ingine inakaa wapi, lazima uhakikishe kila kitu iko in order. Bwana asifiwe sana. So kija unakuta sitting room imeng'ara. Hata wewe mchungaji ukiingia unashindagwa ni wapi utakaa. Unataka toa viatu hapo nje, unaambia, pastor, stop viatu, stop. Hata unashinda utakanyaga wapi? Bwana, nyumba imeng'ara na imefanywa hivyo juu yako. But shida pia, hiyo vitu yote ilikuwa hapo kwa sitting room, haikuenda kuchomwa, zimerushwa tu hapo nyumba hiyo ingine, nyumba hizo za hapo ndani. Bwana asifiwe sana. So after pastor aende, we pick, tunazirudia, tunarudi ile hali ile. Yesu anatuambia hivi, those things that we know in us ambayo haimpendezi, we do away with them for all. Bwana asifiwe sana. Tumalizane nazo ili mwili wetu uwe mwili ambao utakuwa mwili utakaompendeza Bwana. Mungu ametufanya kuwa makuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya? Maandiko inatuambia kitabu cha Petro wa kwanza 2 mstari wa 5 inasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Sisi ni makuhani. Na Mungu ametupea kazi ya kutoa dhabihu, kwa sababu dhabihu inatolewa. So kwa vile sisi ni wakuhani wapendwa, lazima miili yetu iwe takatifu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:19 inauliza swali, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu wenyewe? Bwana asifiwe sana. Mstari wa 20, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Dhabihu ambao tutamtolea Mungu na mpendeze ni miili yetu. Bwana asifiwe sana. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 15 inasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? La hasha. If you are Christ, huwezi kuchukua mwili. Sikia, Yesu amesema, maandiko yametuambia mwili huu sio wetu. Bwana asifiwe. Mwili huu sasa ni wa Kristo. Sasa maandiko yanatuuliza sasa, uchukue mwili hata sio wako uupeleke kwa ukahaba. Bwana asifiwe sana. Mwili wa Kristo, mwili huu sio wako tangu uliokoka. Mwili sio wako wewe mwenyewe, lakini sasa umeuchukua, umeupeleka kwa wizi, umeupeleka kwa ukahaba. Wapendwa, tutoe miili yetu iwe dhabihu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanatueleza hivi, kati ya dhabihu ambazo tunafaa kutoa kwa miili yetu, moja ni mioyo yetu. Zaburi 51 mstari wa 16 na 17, Psalms 51:16 inasema, maana hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa wenye urithi sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka, ee Mungu hata udharau. Bwana asifiwe sana. Amen. Dhabihu ambayo tunafaa kutoa na miili yetu ni moyo uliovunjika, moyo uliobondeka. Maandiko anasema hii Mungu hataidharau. Bwana asifiwe sana. So kiburi, kujiinua, kujidai, kujivuna, hizo Mungu anadharau. Lakini moyo uliobondeka, hiyo maandiko imetuambia Mungu hatadharau. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, to obey the Lord. Dhabihu ambayo inapendeza Mungu ni dhabihu ya kutii na kutii sauti ya Bwana. Sikia kitabu cha Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22 inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikiza ushauri kuliko mafuta ya beberu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huu ni Sauli, alitumwa na Mungu kwenda waangamize Waamaleki. Ameenda kuangamiza Waamaleki. Baada ya kuangamiza, ile sauti ilimwambia hakikisha umeangamiza kila kitu. Maandiko inatuambia kufika kule hakufanya hivyo. Alienda akabakisha mfalme, akabakisha zile ng'ombe zilikuwa zimenona, akasema hizi tumekuja nazo ili tuzitoe dhabihu mbele za Mungu. Na ndio Mungu anasema ni kati ya hiyo ni gani iliyo bora? Je, kutii ni bora kuliko dhabihu? Bwana asifiwe sana. Lakini anasema Bwana hupendezwa, huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana. Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikiza ushauri kuliko mafuta ya beberu. Wapendwa, kuwa mtiifu na mtiifu kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Job 36:11 nasema, na kama wakisikia na kumtumikia watapishwa siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema mkisikia tu na kutii hiyo sauti na kumtumikia Mungu, mtaapishwa siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Bwana asifiwe sana. Because ya kuwa obedient and obedient to the word of God, Mungu anaahidi watu hawa ya kwamba maisha yao yote itakuwa maisha ya kufanikiwa na miaka iliyojaa furaha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jambo lingine katika kutoa dhabihu iliyo bora ni kutenda mambo ambayo ni ya haki. Proverbs 21 verse 3 inasema, kutenda haki na hukumu Humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Bwana asifiwe sana. Kutenda haki, kutendea wengine haki. Bwana asifiwe. Anasema inampendeza Bwana kuliko kutoa hiyo sadaka. Kuna watu wamenyanyasa watu, umefinya watu, lakini ukija nyumba ya Mungu unatoa noti kubwa kubwa, watu wanakuogopa, lakini kule nje kuna watu wanakulia. Hivyo ndivyo Mungu anasema, hata hiyo sadaka umeleta nyumba ya Mungu ya kujivuna ungeleta, tendea wale wengine haki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Umenyang'anya mtu pesa, umemnyang'anya haki yake, mali yake, umemwambia aende mahali ataenda, na Jumapili huko kanisani ukitoa sadaka. Bwana anasema rudi kwanza. Rudi, deal na hiyo mtu umekosea. Tengeneza mambo yake, rudi ulete sadaka nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. To do what is just and right inampendeza Mungu. Jambo lingine ni kuwa ni vyema kutambua Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu anatuhimiza siku ya leo ya kwamba ni vizuri kutambua Mungu mahali popote. Sikia tu neno hili, Hosea 6 mstari wa 4 hadi 6 inasema, E Efraimu, nikutendee nini? E Yuda, nikutendee nini? Kwa maana fadhili zenyu ni kama wingu la asubuhi na kama umande utowekao mapema. Kwa sababu hiyo nimewakatakata kwa vinywa vya manabii, nimewaua kwa maneno ya kinywa changu, na hukumu yangu itatokea kama mwanga. Mstari wa 6. Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka ya kuteketezwa. Bwana asifiwe sana. Kujua Mungu ni zaidi ya kila kitu. Kutambua Mungu kama Mungu ni zaidi ya hiyo sadaka unaleta. By the way, ujue ya kwamba sadaka yote tunayotoa ni ibada kwa Mungu. Kwa hivyo hauwezi ukatoa sadaka kwa Mungu ambaye hujamjua. Lazima umjue Mungu. Jambo la tano ni kwamba ni vizuri kuonyesha mercy, ni vizuri kuonyesha rehema. Rehema, kuonyesha rehema kwa wale ambao pia saa zingine wanapitia mambo, vyema kuonyesha rehema. Jambo la sita ni kwamba sadaka ingine tunayopenda kumtolea Bwana ambayo ni dhabihu itakayompendeza ni katika maombi na katika sifa. Bwana asifiwe sana. Unaona, wakati tunampa Bwana sifa, wakati tunaomba, Bwana asifiwe sana. Mambo hayo yanamguza Mungu wakati tunafanya kwa njia ambayo inastahili. Na ya mwisho ni kwamba kufanya mema, Bwana asifiwe sana, kwa wale wengine. When you do good and share with others, hiyo ni dhabihu, hiyo pia ni sadaka. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Tendea mwenzako mema. Ukiona mtu hana chakula mpe. Maana Yesu atakapokuja, maandiko inasema ya kwamba wengi watakuja kwangu wakisema, tulikujua, tulihubiri kwa jina lako, tulifanya. Yesu atawaambia siwajui. Nilikuwa na njaa, hamkunilisha. Nilikuwa hospitali mgonjwa, hamkuja kuniona. Nilikuwa uchi, hamkunivalisha. So, Yesu, sijawahi kuona wewe Salgaa. Hiyo miaka yote tulikuwa nasikia habari yako, lakini hakuna siku tulikuona. Sema hapana. Nakumbuka ule mzee alikuwa hapo karibu kwenyu, ambaye alikuwa anakuombaga kila siku, anakuambia nisaidie chakula.
Unamwambia kwenda huko, kazi yako ni kuombaomba. Ilikuwa ni mimi. Bwana asifiwe sana. Unakumbuka ule mama alikuwa mnashiriki na yeye kanisa moja? Kuna siku alilazwa hospitalini wiki moja. Ulienda kumuona? Hapana, sikuenda kumuona, sikuwa na time. Alikuwa kazini. Oh, alikuwa mimi. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo Yesu anakuwa anaambia watu. Bwana asifiwe sana. Unakumbuka ule mzee alikuwa anavaa koti iko na marangi imepigwa kiraka pande hii kwa kanisa yenu? Sema ule alikaaga ile kona, angekuja mbele. Huyo alikuwa ni mimi. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Yesu anakuambia hivyo. Unakumbuka mtu mwingine alikuja kanisa yenu akiwa mchafu mchafu hivi, alafu mkamtoa nje, mkamwambia wewe toka nje, mkampeleka hapo nje na mkamsimamia hapo nje akiwa hapo nje. Alikuwa ni mimi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. So Yesu, watu watajibu, watu watakuwa na shida. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anakusudia tufanye mema. Bwana asifiwe. Wapendwa, kuwa dhabihu iliyo hai, it calls for a lot of things. Inahitajika mambo mengi. Lakini ukifanya hayo nimekuambia, itakuwa na harufu nzuri, itampendeza Bwana. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema nini? Ya kwamba sababu yetu ambayo inafanya hatujamuona Mungu katika maisha yetu is because we have refused to be that sacrifice, to be that living sacrifice. Bwana asifiwe sana. Tumekataa kabisa. Lakini wacha niwaambie ya kwamba bila Mungu sisi ni bure. Na ili Mungu apatikane kwetu lazima tuwe dhabihu iliyo bora. Bwana asifiwe. Ili tukiwekwa juu ya madhabahu ya Mungu tunaweza kuteketezwa na tutoe harufu iliyo na manukato itakayomguza Mungu. That should be the desire of every Christian. Musa alikuwa tu ni mtu, a simple man. Alikuwa analisha mifugo wa mkwe wake. He was a simple man. Bwana asifiwe sana. Lakini kile kiliguza Musa ni kwa sababu alipoona kichaka kinawaka na hakuna mtu ameakisha hiyo moto, na hiyo moto haiendelei, na hiyo moto inaenda kuwaka, ikafanya Musa kwenda pale kujionea hii kichaka ambayo inateketea na haiendelei na hata haina moshi, ni moto tu. Pale akakutana na sauti ya Mungu ambayo ikamwambia Musa, mahali hapo ulipo ni patakatifu, kwanza toa viatu vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Kama Wakristo, kama kuna kitu ambayo itafanya watu wakuje kwetu, ni wakati watakuta ya kwamba tunateketea and we are not consumed na moto wa Mungu ukichoma dhabihu ambayo ni wewe, dhabihu iliyo hai. Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue ya kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba.